Mtazamaji, runinga ya Citizen TV imeweza kujipata mashakani. Hii ni baada ya mtangazaji wao maarufu Jeff Koinange kuweza kuvamiwa na Wakenya wenye ghadhabu mtandaoni. Hii ni baada ya runinga ya Citizen TV usiku wa jana kuweza kutangaza taarifa inayodaiwa isiyo ya kweli kuhusiana na kukamatwa kwake Matiangi. Baadhi ya Wakenya wameungana dhidi ya Citizen TV na mwanahabari Jeff Koinange kwa madai ya kuripoti kengele ya uongo, sababu ya kwa nini utu wa media unavuma kwenye Twitter. Habari za kikosi cha wasomi kuvamia nyumba ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi ziligonga vichwa vya habari Jumatano usiku, huku nikinukuu, tunasikia kwamba timu ya maafisa wa polisi wamezingira nyumba ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiangi. Jeff Koinange aliweza kutangaza breaking news. Hata hivyo, Koinange aliharakisha kuongeza kuwa habari hizo ni kwa hisani ya Dennis Onyango, msemaji wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Kwa upande mwingine, vitengo vyote viwili vya polisi vimekanusha majaribio yoyote ya kumkamata Matiangi, kinyume na ilivyotangaza Citizen TV kupitia Jeff Koinange. Ifuatayo ni majibu au hoja kutoka kwa viongozi wakuu wa Kenya, mmojawapo ikiwemo seneta wa Kericho Cheruiyot aliyesema, nani alijua tutaishi kuona waziri wa zamani akiogopeshwa na wanablogu kwa tahadhari bandia ya kukamatwa. Aliogopa hadi kumsumbua mzee Tinga usiku sana, kumwingilia Dastan Omari akielekea Citizen TV kwa chakula cha jioni. Kwa kweli waovu hukimbia hata wakati hakuna mtu anayewafuata. Hata hivyo, mwingine hapa ambaye ni Nelson Havi, kama unavyotazama, alisema Jeff Koinange pulled and publicized that prank. Mwingine hapa kwa jina la Aaron Cheruiyot, hiyo nimeweza kuisoma, samahani. Hapa Dan Nyaga aliweza kusema Citizen TV was the only station at Matiangi home last night. This was stage managed. Kigen aliweza kusema Citizen TV should be held accountable for gaslighting and stage managing yesterday's raid. The public is questioning the missing footages of the police officers in the scene. What qualifies breaking news alarms seem to matter in the entire coverage. Sankibet aliweza kusema Jeff Koinange, Citizen TV and other media stations are propagandists reporting the Fred Okengo Matiangi house was under siege by elite race or police squad was an elaborate hoax. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga mkono hatua hizi ama ripoti hizi kuwa Citizen TV pamoja na Jeff Koinange wamehusika pakubwa kudanganya Wakenya ya kuwa kulikuwa na jaribio la kumkamata Matiangi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kutujuza maoni yako kulingana na ripoti hizi.